Katika pumzi hiyo, mtazamaji, ni kwamba marehemu Rais Mwai Kibaki ameombolezwa kama mtu aliyependa kutangamana na watu katika maeneo ya burudani na michezo, hasa gofu. Mwanahabari wetu Martin Mwangi alifanya kikao na mjomba wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni George Kamau Muhoho, aliyecheza mchezo huo na Kibaki tokea miaka ya 70. Wawili hao wana wanachama wa kudumu katika klabu ya kipekee ya gofu ya Muthaiga. Hii hapa taarifa yake Martin.
Karibu.
Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya ameombolezwa kama kiongozi wa mabadiliko, hasa kwa mchango wake katika ukuzaji wa uchumi. Hata hivyo, ana sifa nyingine isiyo wazi kwa wengi. Kibaki alikuwa mchezaji gofu wa hadhi yake. Kibaki alikuwa mwanachama wa klabu kadhaa za kipekee za gofu hapa nchini hadi kifo chake.
75.
Mjombake Rais Uhuru Kenyatta, George Kamau Muhoho, alihudumu kama waziri, balozi na mbunge wa Juja enzi za marais wawili wa kwanza, na alitangamana na hayati Rais mstaafu Kibaki kwa miaka mingi serikalini na kwenye uwanja wa gofu. Muhoho mwenye umri wa miaka 86 anamkumbuka Rais Kibaki kama mmoja wa waanzilishi wa mchezo huo nchini.
His Excellency the late president was a very good social mixer.
Anasema Kibaki aliwapa wachezaji wote nafasi sawa katika uwanja wa mchezo wa gofu.
He never chose his company. If he found another player looking for a game, he would either accommodate them or he would join them. And like as I said, in most other things, he was always the gentleman.
Mbali na mchezo wa gofu, Kibaki alipenda sana utangamano na wanachama wa klabu kwenye burudani.
After you finished your game, he easily joined the rest of you for a glass of beer or for some bitings or whatever conversations you may be having. And yes, he was very accommodating. He was a very simple person in his personality.
Ingawa Kibaki aliibuka mshindi katika baadhi ya mechi, kipaumbele chake kilikuwa kujenga uhusiano na kupunguza shinikizo za kazi.
Golf is a mentally engaging game. And therefore, when you have been very busy in your other activities, be it in the office or in your political life, a round of golf would take your mind to completely from the stress of the day, because you have to concentrate on that golf ball.
Vilevile ilikuwa nafasi ya kufanya mazoezi, kwani katika mchezo huo wachezaji hutembea takriban kilomita 7 kumaliza mechi.
Him being the patron since early in the 80s, so you can see he's been here for many years. He's overseen the development of the game of golf, not only from a PGK, which is a professional golfers. He's looked at KGU, which is the amateur golfers, KLGU, the ladies, and most of all, Junior Golf Foundation.
Aidha, alikuwa na mchango mkubwa kwenye Kenya Open, mashindano ya gofu ya kitaalam, kwani aliendesha tukio hilo mara kwa mara. Martin Mwangi, NTV.